Shapoa tayari, mchezo ushaisha dakika 90, tumepoteza mchezo. Nafikiri kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri kwetu sisi, mwamuzi katunyima penati kaweza kutunani, lakini hafu ya pili mistake za madefender kwa kweli nashindwa kuelewa. Hata ingekuwa mtoto mdogo kucheza kama vile defender ametuangusha na goalkeeper mawasiliano yalikuwa mabovu kabisa, ametoa magoli marahisi kabisa. Kwa nasema ndio mpira, lakini defender na goalkeeper ametuangusha game ya leo.
Lakini mlionekana kumiliki mpira na mmeshindwa kufunga. Tatizo nini kifundi?
Hapa tutengeneza nafasi nyingi, nafikiri hata mwamuzi kipindi cha kwanza hakuwa mzuri kwetu sisi na katunyima penati ya wazi kabisa. Kipindi cha pili mabeki wangu wamezembea, wamecheza mpira wa kirelax, wamefanya makosa ya kizembe kabisa pamoja na goalkeeper, wameweza kuwapa magoli rahisi kabisa. Nilikuwa nasema kwamba ndio mpira, lakini madefender na goalkeeper wametuumiza katika mechi ya leo.
Mmepoteza michezo mitatu mpaka sasa hivi. Una lipi la kuwaambia mashabiki?
Mimi nafikiri ndio mpira. Nafikiri upepo umekuwa sio mzuri katika game hizi tatu baada ya kucheza mechi ya nusu finali na Yanga. Nafikiri wachezaji wangu kama vile wamebweteka na kuona kama ligi wamemaliza. Kwa hiyo tuna kazi ya kukaa nao na kuweza kuwarudisha kwenye mchezo, kumaliza ligi salama na kwenda kucheza finali vizuri ya FA.
Kocha Mohamed Kijuso, mmefanikiwa kupata ushindi leo hii. Hongera.
Tunashukuru.
Pengine unauzungumziaje mchezo wa leo hii sasa?
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa rahisi, lakini naona vijana wangu wamejitolea kwa hali na mali. Na unaona leo sapota nyingi imetoka nyumbani kuja kuhakikisha tunaweza kupata matokeo mazuri. Lakini tena wamewapa zawadi washabiki wetu pamoja na viongozi wetu, umeona wamefika.
Kabla mchezo wa leo hii mlikuwa mnashika nafasi ya 16. Pengine mchezo ushindi huu mliopata leo hii una maana gani sasa kwenu?
Ligi umeiona mwaka huu ni ngumu sana, ni kwa sababu kila wakati kila watu unaona wanavopishana hatua moja kwa pointi moja moja. Kwa hiyo na sisi tulikuja hapa kwa ajili ya kupambana ili kujikwamua kutokushuka daraja.
Maandalizi yakoje kuelekea mchezo ujao?
Bado tunaendelea kwenye maandalizi ya mchezo unaokuja ambao tutacheza Jumatano na Coast, sio mchezo rahisi. Sijajua wao wamepata matokeo vipi, lakini mimi kwanza niwashukuru sana wachezaji wangu kwa kuweza kupambana leo kuweza kupata matokeo mazuri, na washabiki wengi ambao wametoka huko wameacha kazi zao wamekuja katika timu yetu ili kuweza kuwa kitu pamoja. Umoja huu tukiendeleza, nafikiri timu tutafika mbali.
Asante sana.
Asante sana.
Dakika 90 za mchezo kati ya Lipuli FC wanapaluengo na Mbeya City wanakoma kumwanya zimemalizika katika uwanja Samora, na hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Mbeya City kuweza kupata ushindi dhidi ya Lipuli wanapaluengo. Magoli matatu ambayo Mbeya City wameyapata kupitia Frank Kobela, Hamidu Mohamed na pamoja na goli la Ali Sonso ambalo amejifunga, yanawafanya sasa Mbeya City kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kubaki katika ligi kuu Tanzania bara. Nikiripoti kutoka katika uwanja Samora, ni mimi mtangazaji wako Mvula Hassan Hemedi wa HabariKwanza. Dakika 90 za mchezo kati ya Lipuli FC wanapaluengo na Mbeya City wanakoma kumwanya zimemalizika katika uwanja Samora, na hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Mbeya City kuweza kupata ushindi dhidi ya Lipuli wanapaluengo. Magoli matatu ambayo Mbeya City wameyapata kupitia Frank Kobela, Hamidu Mohamed na pamoja na goli la Ali Sonso ambalo amejifunga, yanawafanya sasa Mbeya City kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kubaki katika ligi kuu Tanzania bara. Nikiripoti kutoka katika uwanja Samora, ni mimi mtangazaji wako Mvula Hassan Hemedi wa HabariKwanza.